Wanasema hakuna heshima na kitu kikubwa ambacho mtu unaweza ukakifanya duniani kama kumpa mtu heshima yake akiwa bado hai. Wana usemi mmoja wana Kiswahili ama Waswahili wanasema mpe mtu maua yake angali bado ana uwezo wa kuyanusa. Na ni msemo ambao hata Roma Mkatoliki huwa anautumia sana mpaka saizi anasema nipeni maua yangu. Sasa Harmonize, msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava, ameamua kutoa maua wangali hai kwenye kundi ama band ya Sauti Sol. Sasa ni kwa nini Harmonize amefikia uamuzi huo wa kutoa maua kwa Sauti Sol? Kwa nini amesema anawaheshimu na anapenda kazi wanayofanya? Kwa nini Afrika Mashariki haiheshimu zaidi bendi hii ama haiheshimu zaidi kundi hili kuliko makundi mengine? Kuna heshima kubwa sana ambayo Sauti Sol wameifikia, wameitengeneza, lakini pia na mafanikio yao katika ulimwengu wa muziki ndiyo yaliyomsukuma Harmonize kuzungumza hili. Je, unawafahamu vizuri Sauti Sol? Unajua asili yao na kwa nini leo Harmonize ametoa heshima hiyo? Na ni heshima ipi ambayo Harmonize ameitoa? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho kabla sijakuletea kinagaubaga maneno aliyoyazungumza Harmonize, lakini pia asili, chimbuko na mafanikio ya Sauti Sol. Yote utayafahamu hapa hapa kupitia Hatua TV. Kwa makala na habari nyingi kama hizi, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, gusa alama ya kengele itakayokujia, kisha bonyeza sehemu imeandikwa all notification kwenye hiyo kengele, na mitandao ya kijamii basi unaweza kutufuata pia kwa Hatua TV kwa maana ya Instagram, Facebook page yetu pia ni Hatua TV hivyo hivyo. Tuende sambamba uwafahamu kiundani zaidi Sauti Sol. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize kwanza, jana aliweka katika Insta story yake ujumbe unaosomeka hivi: I respect Sauti Sol. They have been in the game almost 15 years as a group and now everyone doing his project, still killing it. Bien is the best and the biggest artist in Kenya and Tanzania. Bien is the biggest Kenyan artist in Tanzania. I can't wait for Savara and others songs to come out. Na ameiposti hii akiwa Zanzibar, ikiwa na maana kwamba na waheshimu Sauti Sol. Wamekuwa kwenye ulimwengu huu wa muziki, kwenye game hii ya muziki kwa zaidi ya miaka 15 sasa kama kundi, na saizi kila mmoja anafanya kazi zake mwenyewe na bado wanaua, yani zinakuwa ni kali vile vile. Anasema kwa mfano, akamwekea Bien. Anasema Bien ni moja kati ya wasanii wa Kenya ambao ni wakubwa sana nchini Tanzania, na nasubiri kwa hamu sana kuwaona Savara na wengine na nyimbo zingine. Imesema nasubiri kwa hamu sana kuona nyimbo za Savara na wengine zikitoka. Sasa hii ni appreciation ambayo ameitoa Harmonize. Of course tumezoea kuona na kushuhudia wasanii wakipeana shout out na kupeana heshima wangali hai, lakini ni wachache sana ambao wamekuwa wakimzungumzia mtu katika mazuri ama na ukweli angali hai. Sasa swali la kujiuliza, Sauti Sol ni watu wa namna gani? Kwa ufupi sana nitakupa just a short historical background ya Sauti Sol, mafanikio yao, awards ambazo wamekuwa nominated na walizozishinda, heshima walioitengeneza ndani ya Kenya, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na heshima walioitengeneza duniani kama kundi kutoka Afrika Mashariki. Kwanza kabisa, Sauti Sol ni kundi la vijana wanne ambao watatu wanaimba sana na mmoja anavuta nyuzi kupita kawaida, yani ni guitarist. Sasa hawa inahusisha kundi la mwamba mmoja ambaye ni guitarist mmoja matata anaitwa Polycarp Otieno, lakini kuna mwamba mwingine anaitwa Savara Mudigi, kuna jamaa anaitwa Willis Chimano na Tolu Giant mmoja matata anaitwa Bien Aime Baraza. Na hawa ni watu ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa background information kidogo ya hawa Sauti Sol, kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, origin yao ama asili yao ni Nairobi nchini Kenya, na wanafanya aina ya mziki ambao ni Afropop pamoja na kapuka, japo saizi pia huwa wanafanya zile oldies, mtindo fulani hivi wa nyimbo za kizamani. Wamekuwa active kuanzia mwaka 2005 mpaka saizi. Ni kundi ambalo linaeleweka sana na wamekuwa chini ya lebo tofauti tofauti ikiwemo Penya Africa, Sol Generation, Universal Music Africa. Ni watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Kama nilivyokujulisha hapo awali, members wa grupu hiyo ni Bwana Bien Amel Baraza, Willis Chimano, lakini tuna Savara Mudigi pamoja na Polycarp Otieno. Hawa ndio watu wanaounda Sauti Sol. Sasa wengi wanajiuliza hawa Sauti Sol wamekuwa na kwa mfano hawa watu sawa, umetajia hao majina. Je, kila mmoja na kitu gani cha tofauti? Tunafahamu kwamba kwenye kundi ili mambo yaende vema zaidi na ya siboe tuseme, ama ili watu muishi kwa amani muda wote, ni pale ambapo mnakuwa na kitu kinachowafanya mzidi kutegemeana. Sasa kwa mfano Bien yeye, Bien Aime Baraza, yeye ni mwandishi wa nyimbo, songwriter, lakini pia ana uwezo pia naye wa kupiga gitaa pamoja na piano kwa maana ya kinanda. So kwa sifa za Bien ama karakta za Bien ni songwriter, guitarist, lakini pia ana uwezo wa kupiga piano. Tukija kwa Willis Chimano, yeye huyu jamaa ni performer, uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini pia anatengeneza melodies na moja kati ya watu ambao wanatengeneza keys za muziki. Unajua ma producers wanaweza kawa wanaelewa zaidi mambo ya key, ile milango ya kuimba kwamba hapa unabidi uimbe key ipi, ya chini ama ya juu. So Willis Chimano ni fundi kabisa katika maeneo hayo. Tukija kwa mwamba anaitwa Savara Mudigi, yeye ni vocalist, yani vocal yake ni matata, lakini pia ni producer, mzalishaji huyu. Kwa Kiswahili wana neno moja wanaoita watonzi. Ehe. Lakini ana uwezo wa kupiga drums na ana uwezo pia wa kupiga bass guitar. Huyu ni Savara. Tukija kwa Polycarp Otieno, sasa huyu ni professional guitarist, lakini pia ni producer, mzalishaji, mwandaaji, lakini pia ni composer na uwezo wa kutunga nyimbo, na ni moja kati ya watu ambao wanategemewa hasa kwenye kuvuta nyuzi. Ni jamaa mmoja ambaye anapiga solo mpaka sio poa. Sasa hawa jamaa Sauti Sol tangu hiyo 2005 ilivyoanza, kwanza historia yao ni nzuri sana kwa sababu inamhusisha Bwana Bien ambaye alikutana na rafiki yake Savara wakiwa shule na ni high school by the way, wakaungana katika mashindano tofauti tofauti ya kuimba. Wao walikuwa ni mavocalist. Baadaye wakaja kukutana na huyu mwamba sasa ambaye yeye ni guitarist, wakaungana naye kama mpiga gita wao na kuingia kwenye mashindano ya kuimba miaka hiyo ya nyuma, kabla hata ya kuunda kundi. Maana baada ya kukutana na watu wanne ndipo wakaja kutengeneza kundi la Sauti Sol. Wamekuwa na mafanikio sana toka 2005, albums tofauti tofauti ambazo nitakuja kukutajia hapo baadaye kwamba wamefanya albums ngapi na wameshinda katika tuzo ngapi labda ambazo wameshinda mpaka saizi. Tukija kwenye upande wa albums, mwaka 2008 waliachia albamu yao ya kwanza kama kundi. Album hii iliitwa Mwanzo, lakini mwaka 2011 wakaachia album ya pili iliyoitwa Soul Philosophia, na mwaka 2015 wakaachia album ya tatu inaitwa Live and Die in Africa, wakati 2019 wakaachia album inaitwa African Source, lakini Midnight Train mwaka 2020. Wakati pia wana extended play mojawapo ama EP mojawapo ambayo inaitwa Sauti Sol walioiachia mwaka 2012. So tutakuja kugundua toka 2005 wameunda kundi, albamu ya kwanza 2008, ya pili 2011, ya tatu 2015, ya nne 2019 na ya tano 2020. Almost miaka mitano mitano. Ni watu ambao wamekuwa consistent na wakifanya mambo mazuri kwenye upande huo wa muziki. So katika single ambazo ni most popular, yani nyimbo ambazo zimewatambulisha sana Sauti Sol duniani kote, kuna wimbo unaitwa Gentleman ulitoka mwaka 2011, wamewashirikisha P Unit, ni wimbo ambao ni mkubwa sana. Kuna Sura Yako ya mwaka 2014, hii ni nyimbo ambayo iliifanya Afrika Mashariki nzima ijue Sauti Sol ni watu gani. Imechezwa kwenye TV stations kubwa kubwa sana. Sura Yako ni bonge moja la ngoma, sura yako mzuri mama. I wish ningekuwa najua kuimba kama hawa watu. Ni bonge moja la ngoma ambalo asilimia kubwa ya watu wakaja kuwatambua Sauti Sol ni wakina nani. Lakini kuna Nerea, hii pia ni moja kati ya nyimbo maarufu ilitoka mwaka 2015, walikuwa wamemshirikisha Amos na Tosh, ile wanasema na kuomba Nerea usitoe mimba yangu.
Mungu akileta mtoto anakuja na sahani yake. Pia ni nyimbo ambayo imekuwa maarufu sana. Lakini Live and Die in Africa pia ilikuwa mwaka 2015, Shake Your Bam Bam mwaka 2015, Unconditional By wakiwa wamemshirikisha Ali Kiba ilitoka mwaka 2016, Kuliko Jana, Mungu Nipende Leo Kuliko Jana wameshirikisha Ready Forth A Chorus mwaka 2016 imetoka, pia ni nyimbo maarufu sana. Melanin wakiwa wamemshirikisha Patoranking mwaka 2017 imetoka. Mbozi za Marwa imetoka mwaka 2017. Rewind akiwa na Khaligraph Jones, Papa Jones OG mwaka 2018 imetoka hiyo ngoma. Wakati Short and Sweet wakimshirikisha Nyashinski, mkongwe pia huyu wa muziki wa Kenya, 2018 hiyo hiyo, na African Star mwaka 2018 wakiwa wamemshirikisha Burna Boy. Ni mwaka ambao walitoa hit song nyingi sana katika kipindi hiki cha mwaka 2018. Lakini hawakuishia hapo, kuna Extravaganza wakiwa na Bensoul pamoja na Invil the Storyteller. Lakini kulikuwa na Kristo Ascendant Kaskazini mwaka 2019 ilitoka hiyo Extravaganza. Kuna Insecure mwaka 2020, naikumbuka hii nyimbo You are so, I'm so insecure, yes, bonge moja la ngoma. Na mwaka huo huo 2020 wakaachia Suzana, aina ya miondoko ama nyimbo ambazo ni za kizamani hivi, ule mtoko wa rumba fulani hivi ya kizamani walipiga vizuri sana kwenye Suzana. My Everything imetoka 2021 pamoja na Real Mama mwaka 2022. Ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi, lakini pia nyimbo ambazo wameshirikishwa na wameshiriki vizuri sana, kuna ile Afrika wakiwa na Yemi Alade pamoja na Sauti Sol ilitoka mwaka 2016. Ni nyimbo ambayo Sauti Sol iliwapa heshima kubwa na ilisikika maeneo mengi mengi mno. Sasa turudi kwenye heshima ambayo Harmonize anakuja kuwapatia Sauti Sol. Kwa nini anawapa heshima hii na wanastahili kwa namna gani? Nikija kwenye awards na nominations ambazo wamezipata ama tuzo na tuzo ambazo wametajwa kuwania, nitakutajia aina ya tuzo, wa ushindi wameshinda mara ngapi na wamekuwa nominated mara ngapi. Tukianza na All African Music Awards, wameshinda mara mbili na wamekuwa nominated mara nne mpaka kufikia mwaka 2023 hii ikiwa ni mwezi Aprili leo hii na kuletea makala hii. Lakini BET Awards hawajawahi kushinda ila wamekuwa nominated mara moja. Channel O Music Video Awards wameshinda mara moja, lakini pia wamekuwa nominated mara tatu. Alafu kuna HiPipo Music Awards hawajawahi kushinda lakini wamekuwa nominated mara mbili. Kuna Kisima Music Awards wamewahi kushinda mara mbili kupitia hizo nomination zao. Lakini MTV Africa Music Awards hawajawahi kushinda ila wamekuwa nominated mara tatu. Na kuna MTV Europe Music Awards wameshinda mara moja na wamewahi kuwa nominated mara moja hiyo hiyo, wakati Nigerian Entertainment Awards wamewahi kuwa nominated mara moja na hawajawahi kushinda. Kwa wana total wins ama wana ushindi wa tuzo 26 mpaka saizi mkononi mwao wakiwa na nominations zaidi ya 41. So utakuja ugundua ni kundi lenye mafanikio makubwa sana ukanda wa Afrika Mashariki ambalo kwa namna moja ama nyingine linastahili heshima kubwa sana. Hivyo hakukosea Harmonize kuwapa heshima hiyo na kusema kweli kwamba anawaheshimu Sauti Sol. Una kipi cha kuongeza kuhusiana na Sauti Sol hapo? Sijakupa historia yao, namna ambavyo wamekutana, wamekuwa wakijibuild, hustling walizozifanya katika mashindano mbalimbali ya vocals, changamoto walizozipitia, ila nimejaribu kukuonyesha mwanga ni kwa nini Harmonize ameamua kuwaheshimu na kuwapa heshima kubwa Sauti Sol. Hii ni Hatua TV, mchango wako na maoni unaweza kutupatia hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV popote pale walipo. Hatua TV popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.